Ya kwa majina mimi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Naona siasa imeanza hapa Kenya, siasa imeanza humu nchini. Sasa kitu naweza mwambia timu Kalonzo, Kalonzo kaa ngumu, Kalonzo kaa ngumu, kaa ngumu. Hakuna mwenye amewahi kuwa president hapa Kenya kama ako na wafuasi wengi. Kaa ngumu, sisi wenyewe tutakuweka kwa hicho kiti. Sio lazima kuwe na wafuasi wengi ndio kuwe president hapa Kenya. Hiyo ni urongo. 2013 Uhuru mwenyewe hakuwa na wafuasi, lakini alikuwa president. Uhuru alianza siasa 2002. Baada ya kuanza siasa 2002 akapotea, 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 akapotea. 2013 wakaanza kampeni na William Samoei Ruto, lakini Uhuru alishinda general election. Sasa Kalonzo, mtu asikudanganye ati huwezi shinda election ati sababu hauna wafuasi. Kwani Ruto alikuwa na wafuasi 2022? Ruto hakuwa na wafuasi. Na nani aliamini Ruto kama Ruto anaweza kuwa president hapa Kenya? Hakuna mwenye alikuwa anaamini Ruto anaweza kuwa president hapa Kenya. Sasa Kalonzo, kaa ngumu, kaa ngumu, tuchukue uongozi. Hiyo ujinga inaletwa hapa Kenya kila siku kila siku, tunadanganywa daily daily daily. Hiyo hakuna. Raundi hatukai kwa ile timu ya kuanguka, hatukai kwa hiyo timu. Sasa Kalonzo, kaa ngumu, sisi wenyewe kwa wenyewe ndio tutakuweka hapo kwa hiyo kitu, kae kwa State House. Ukishakuwa kwa State House ndio uanze kazi. Ati mtu anakudanganya ati lazima ukae na Raila Amolo Odinga ndio upate president. Hakuna kitu kaa hiyo. Ruto ataanguka asubuhi na mapema na Raila huyo, Raila wake huyo. Mi Raila Amolo Odinga mi nampenda, yeye ni Jaluo mwenzangu, lakini vile ameenda kwa Ruto kusupport Ruto, hatutakubali. Mi siwezi kubali hiyo. Wale ambao walikufa kwa maandamano walipwe mwanzo, familia yao walipwe. Hii mambo ya left right left right hakuna raundi hii, hakuna. Hakuna vile wewe unakaa chini unaangalia penye kuna maziwa ndio unaenda. Saa hii Sakaja ako na maziwa, hiyo ndio maana anataka Raila mwendosi, sababu ako na maziwa. Tim Wanyonyi aliambiwa 2022 na Richard Ngatia wa step down, na Tim Wanyonyi aliambiwa a step down 2027 atapewa direct ticket. Sasa hiyo direct ticket yake ya 2027, angalia penye Raila yuko sahi. Raila ako kwa Sakaja, Tim Wanyonyi amebua kwa huko. Sasa hii siasa si lazima ukuwe kwa ODM ndio ukuwe successful kisiasa, my friend. Mike Mbuvi Sonko alikuwa governor wa Nairobi na hakusimama na ODM. Alisimama na Jubilee na alipata governor wa Nairobi County. Sasa mtu asitudanganye, lazima kuwe kwa ODM ndio kuwe governor wa Nairobi. Sakaja alikuwa kwa UDA akapata governor wa Nairobi, hata mpaka leo yeye ndio governor. Alafu wewe unatudanganya ati lazima mtu akuwe kwa ODM ndio akuwe governor wa Nairobi. Wapi? Sasa namwambia Babu Owino, Paul Owino Ngili, si lazima kuwe kwa ODM ndio ukuwe governor. Na usijaribu kuenda kwa ODM sahi, hao jamaa watakuonyesha madharau nyingine mbaya sana. Hata kupata MCA Embakasi East itakuwa ngumu. We kaa ngumu ukuwe governor wa Nairobi. Kaa ngumu ukuwe governor wa Nairobi. Mtu asikudanganye sijui utaisha kisiasa sijui.
Siasa gani unaisha kama hujakuwa kwa ODM? Kuna wale ambao wako successful kisiasa hawajakuwa kwa ODM. William Samoei Ruto alishinda na UDA, hakuwa kwa ODM na alishinda, yeye ndio president. Sasa Babu Owino, mtu asikudanganye, lazima kuwe kwa ODM ndio kuwe gavana wa Nairobi. Hiyo toa kwa akili hiyo. Mtu hata siasa sahihi hapa, siasa ya Kenya inaenda mbio sana. Ikafika 2027, ikifika 2032 mtu atakuovertake na kisha kuovertake imeenda hivyo. Saiti Mwanyonyi ameovertakiwa na Babu Owino, Sakaja, unasikia? Sasa yeye yake asubiri akwe tu MP wa Westlands mpaka azeke huko. Siasa ya Kenya inaenda mbio. Sasa Babu Owino, usikubali, usikubali hata siku moja mtu akudanganye ati kama hujasimama na ODM hapa Nairobi huwezi pata governor. Governors wangapi hapa Nairobi wamekuwa governor na wajaingia kwa party ya ODM? Sasa mtu asikudanganye. Sasa we Babu Owino, simama governor, sisi wenyewe ndio tutakuweka hapo. Sisi ndio tutakuweka hapo. Kama hiyo chama ni ya dhuluma, achana nayo. Sasa naona wameacha Junet Mohamed na Ali Hassan Joho. Sasa wako kando. Sasa baba ako na Simba Arati na anaitwa nani huyu? Na Ledama Olekina. Akina Junet wamebwagwa huko. Sasa Babu Owino, we ukwe kaa ngumu, kaa ngumu. Ukwe gavana wa Nairobi. Thank you very much. Mimi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President.